Yes, mambo 8 yanayosababisha uchi wa mwanamke kuwa mpana ama uchi wa mwanamke kutanuka. Uyamkini wanawake wengi wanakutana na hii changamoto kwamba wanajikuta wana uke mkubwa, kila mwanaume anashindwa kumfit, kila mwanaume anapwaya. Wapo wanawake mpaka wanakosa uhuru, wakipata mwanamume mwenye kibamia mnaita ama mwenye maumbile madogo, anajisikia aibu. Mwanaume akiingia ni kama yupo sebleni, kama yupo kwenye all. Na hii imekuwa imewaathiri wanawake wengi sana, mpaka wanawake wanafikia hatua kusema mimi nataka nini? Nataka mashine. Ile ni namna ya yeye kutopata aibu, kwa sababu anajua akikutana na mwanaume mwenye maumbile madogo na yeye kule kwake pametanuka, itakuwa ni aibu, ataonekana kama malaya. Kwa hiyo anaona bora nitafute tu mwanaume mwenye saizi kubwa, at least akiniingilia hatoniona mimi ni mpana. Sasa leo nitaenda kukuambia mambo 8 yanayosababisha uke wa mwanamke kutanuka. Yapo yanayoweza kuepukika na yapo ambayo yapo kiasili tu. Kwa hiyo yakitokea usishangae ukadhani labda kwa sababu unafanya sana mapenzi ndio maana uke unatanuka. Karibu sana, naitwa Mwombeki Crispin E ni Mbeki TV. Mambo 8 yanayochangia kutanua uke wa mwanamke. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu ya Mbeki TV, naomba uchukue nafasi hii kuweza kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyangu vingi, lakini pia usisahau kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo. Hii itakusaidia kila ninapoposti somo jipya, basi wewe uweze kuletea ujumbe kwamba Mbeki TV leo ameposti tena. Karibu sana. Sasa ukisikia uke wa mwanamke mpana, yule mwanamke ana uchi mkubwa, yule mwanamke, hizi ndio zinaweza kuwa sababu za uke wake kutanuka. Jambo la kwanza ni umri. Kadri mwanamke anapokuwa ama anavyokuwa, ndio misuli yake ya uke inavyoregea na kusababisha ama kupelekea uke kutanuka ama kuachia. Kule kuna misuli, kila umri unavyozidi kwenda ile misuli inapolegea, kwa maana uke nao unakuwa kama umelegea, unaachia njia kubwa. Kwa hiyo umri pia ni moja ya sababu ya uke kuwa mpana. Hapa nazungumza na wanawake wenye umri mkubwa, msijishangae kwa nini uke wenu labda umekuwa mpana. Umri unachangia. Sawa sawa, usijisikie vibaya kusema kwamba umeingiliwa sana, ujana wako umeutumia vibaya. Hapana, umri pia unachangia. Na wewe mwanaume unayedate na mwanamke mwenye umri mkubwa akawa na uke mpana, ukaanza kusema huyu mwanamke bwana, mbona uke mpana akatumika sana? Hapana, elewa kwamba umri pia unaweza ukawa sababu ya kumfanya uke wake uwe mpana. Japo wapo wanawake umri mkubwa na uke wao ukawa bado umetight. Sasa hii inategemea na maisha yake yamekulia katika mazingira gani, kwa sababu mazoezi pia yanasaidia kukaza misuli ya uke, uke ukaendelea kuwa umekaza hata pale utakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo vipo vyakula, mazoezi pia yanasaidia hata kama umri unapoenda kuwa mkubwa, basi ile misuli ya uke inachelewa kulegea na kuendelea kufanya uke wako kubaki kuwa bado mdogo. Kwa hiyo huku mbele utazidi kuona matatizo mengine. Unaweza ukawa unafanya mazoezi lakini uke wako bado umelegea, basi inaweza ikawa sababu sio umri, sababu ni hizi nyingine naweza kuzielezea. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hiyo. Umri pia ni moja ya sababu, kwa sababu kila unapozidi kukua misuli inalegea na hiyo inasababisha ama inapelekea uke wako kutanuka. Jambo la pili ni kujifungua, kuzaa. Tena hasa kuzaa kwenye njia ya kawaida, sio ya operation. Kuzaa pia kunapelekea misuli ya uke kulegea ama kuachia na kupelekea uke kutanuka. Hatubishani. Najua kuna wanawake watabishana, namna unaweza ukazaa na ikarudi vile vile, it's okay, mimi nakubaliana na wewe. Lakini wa kwanza, wa pili, wa tatu inalegeza uke. Na it depend, bado nimesema, na ndio maana mnashauriwa sana mtakapojifungua mtarudi kufanya mazoezi taratibu, yale yatarudisha maumbile yenu. Kwa kuna hatua za kuchukua unapotoka kujifungua kama unataka uke wako urudi kuwa kama vile mwanzo. Sio, ushanielewa? Ndio ile nilosema umri, mazoezi yanasaidia, vyakula vinasaidia. Lakini pia kujifungua ni moja ya sababu inayofanya uke, misuli ya uke kulegea na uke kutanuka. Lakini bado pia unaweza ukatumia mazoezi, baadhi ya vyakula na ushauri fulani ukaupata, uke ukarudi kuwa sawa. Lakini sababu ya pili inayosababisha uke kutanuka ama kuwa mpana ni uzazi. Kwa kama una mwanamke wako leo ilikuwa inabana sana, baada ya kuzaa watoto wawili watatu, unaanza kuona unapwaya, usianze kumfikiria vibaya ukadhani huyu sasa mbona uchi wake ushakuwa mkubwa aniridhishi tena. Hapana, watoto wako uliomzalisha wameleta hiyo sababu ya uke wake kutanuka. Kwa unaweza ukamkuta ni binti mdogo tu, hata umri wake haujakuwa mkubwa, lakini tayari uchi mpana. Unajiuliza, bwana Dr. Mo aliniambia mpaka umri uwe mkubwa, mbona huyu ni bado kibinti tu lakini tayari uchi mkubwa? Lazima pia uangalie kama kashajifungua, Hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu imepelekea uchi wake kuwa mpana. Kwa hiyo sio kila uchi mpana ni mwanamke malaya. Sawa, sababu ziko nyingi sana, tutaendelea kuziangalia. Sababu ya tatu ni unene. Kunenepa sana, hiyo inapelekea misuli ya nyonga kukandamizwa na kupelekea uchi ama uke kulegea. Na uke kulegea ndio tunasema ile misuli ndio imelegea. Kwa hiyo uke unakuwa mpana. Kwa mara nyingi sana watu wanene wanakuwa na uke mpana. Baadhi ya watu wanasema hawa wanene wanakuwa na vishimo vidogo. No, wanaweza wakawa na sura ya uke mdogo, lakini ndani ni parefu. Unaweza ukaingia na akakuvuta, labda uzame na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo unene pia ni moja ya sababu inayopelekea kuwa na uchi na uke mpana, kwa sababu misuli ya nyonga inavyokandamizwa ndio inapelekea uke kulegea. Kwa hiyo unene pia ni moja ya sababu ya kuwa na uke mpana. Ndio maana wanawake wanene wanapendaga sana wanaume wenye mashine kubwa. Kumridhisha mwanamke mnene ni lazima na wewe uwe na mashine kweli kweli ya kumfikia na stamina ya kuwepo pale kwenye ule mzigo. Sio, unaelewa? Ndio maana wanawake wanene sometimes wanapenda sana wanaume wembamba wenye mashine ndefu na kadhalika, wenye mashine pana. Yaani hawa mara nyingi wanakuwa wanachagua sana wanaume kwa sababu kuridhika kwao ni ngumu sana kutokana na hiyo changamoto ya uke kuwa mpana, lakini pia zile nyama nyama zao na kadhalika. Yako mengi ndio sababu ya kutaka mwanaume mwenye maumbile makubwa, lakini mojawapo inayosababisha uke kutanuka ama kuwa mpana ni unene. Sababu ya nne ni hormone imbalance. Kuna hormone fulani nimeisahau hapa, jina lake nimelisahau kidogo, majina ya kidokta nadhani mnayajua. Sasa hiyo homoni ikipungua husababisha mashavu yale ya uke kuwa makavu na kupelekea uke kuwa mpana. Tushanielewa eh? Kwa hiyo hormone imbalance pia, kuna baadhi ya homoni zikipungua zinapelekea pia uke kuwa mpana. Kwa hiyo uke kuwa mpana ni jambo pia pana. Usijisikie vibaya leo uke wako kuwa mpana ukadhani unatumika sana. No, twende taratibu. Pengine mbele huku tutakutana na tabia yako inayosababisha uke pia kuwa mpana. Kwa hiyo jambo la nne ni hormone imbalance. Hiyo pia nayo inachangia sana. Baadhi ya homoni zikipungua zitapelekea mashavu kuwa makavu na kupelekea uke kulegea kuwa mpana. Twende kwenye jambo la tano. Jambo la tano ni kujikamua wakati wa haja kubwa. Unapojikamua wakati wa haja kubwa, misuli ya nyonga inalegea. Misuli ya nyonga ikilegea, hiyo inapelekea pia uke wako kutanuka. Na ndio maana unaweza ukaona wakati unajisaidia, kama unajikamua sana, na mbele pia panafunguka. It's like unaenda kuistretch ile misuli kiasi cha kwamba utaiacha imelegea, ipo hoi. Kwa hiyo pia kujikamua, kupata choo kigumu, kupata shida ya choo, hiyo pia inapelekea uke kuwa mpana. Jambo la sita linalopelekea uke ama uchi wa mwanamke kuwa mpana, hapa unaweza wengi watakuwa wanahusika, ni kujiingiza ndizi, matango sijui ama toys, kutumia zile kujimasturbation. Unazitumia ama unatumia vifaa hivyo kuviingiza ukeni, wewe uke wako utakuwa mpana. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja, ume unapoingia kwa mwanamke, nyama zile au misuli ya mwanamke hata ikibana, ume una uwezo wa kubanwa hata kuwa mdogo kiasi hichi kwenye uke, lakini uke hauwezi kubana ndizi kama mdogo. Kwa kama uke ni mdogo ikaingizwa ndizi, ndizi inaenda kulazimisha ule uke kutanuka kuwa katika saizi ya ndizi. Tango linaweza kulazimisha ule uke kutanuka kubakia katika saizi ya tango, kwa sababu tango haliwezi kubonyezwa na misuli ya uke. Toi zile haiwezi kubonyea, kwa hiyo itaenda kuvunja zile kuta za uke na kuzilazimisha zitanue. Kwa ukiwa mtumiaji wa hivi vifaa, ndizi, toys, tango kadhalika, hiyo pia itapelekea uchi wako kuwa mpana. Jambo la saba ni kufanya mapenzi kwa nguvu. Kuna watu wanajifanya wanapenda sana mapenzi ya uchizi haya, kama vita. Hii pia inasababisha uke kutanuka. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kufanya mapenzi kwa nguvu, kuingiliana kwa nguvu, yani vile jamani naumia niache hapa, bado mtu hataki bwana, unawekwa staili mbaya kabisa, staili ambazo umepindwa, umebinuliwa kiasi cha kwamba mtu anaenda kugusa hadi yai la nini mnaita wenyewe, anaenda kugusa uzazi, sio mnaweza kusema anagusa kizazi. Mafujo, mapenzi ya fujo, hayo pia yanasababisha kutanua uke wako, uchi wako, kwa sababu unakuwa unajitahidi kumvumilia mwenzako, kumpokea mwenzako Ile misuli inachoka. Ndio inakuja kama pale kuvumilia ndizi, kuvumilia tango. Kwa kadri unavyovumilia kummiliki ule, kumweza, utatumia uke wako katika namna ya kumpokea, kujibalance usiumie, kuvumilia, itakuletea tu infection, lakini pia italegeza uchi wako. Kwa kama wewe ni mfanyaji wa staili hizi za fujo, jua kabisa upo katika hatari kutanua uchi wako. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ya saba. Sababu ya nane inayopelekea uchi kuwa mpana ni misuli ya nyonga kulegea. Misuli ya nyonga inapolegea inapelekea kizazi kushuka ama kibofu kushuka na kupelekea uchi pia ama uke kuwa mpana. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo hizi ni sababu nane zinazopelekea mwanamke kuwa na uchi mpana. Sasa kwa nini nimewafundisha hili somo leo? Nataka watu muelewe na wanaume haswa waelewe. Sio kila mwanamke mwenye uchi mpana ni malaya ama katumika sana, bali kuna mambo mengi sana yanaweza akasababisha uchi wa mwanamke kuwa mpana. Kwa zipo sababu nimezitaja ambazo unaona kimsingi wewe unaweza kuziepuka, basi unaweza ukafanya hivyo ili kuepuka kuwa na uke mpana. Na zipo zile sababu nilisema kuna sababu mazoezi yanaweza kukusaidia tu usitanue uke wako na kadhalika. Lakini pia jitahidi sana katika tendo la ndoa. Kuna baadhi ya staili usipende kuzikalia kwa muda mrefu. Zipo baadhi ya staili usikubali kukaa nazo kwa muda mrefu. Kuna staili ukikaa, hata kama mwanamume ana maumbile madogo, akikuingilia katika hizo staili ataenda kutanua uke wako, ataenda kutanua uchi wako. Na mnazijuaga, kuna baadhi ya wanaume wakijiona na maumbile madogo na wanataka kukuumiza, kuna baadhi ya staili wanakuweka ambazo wanajua nikimweka hizi staili nitafika mbali na nitahakikisha huyu namuumiza. Unajua wanaume wenye maumbile madogo wao wanachotaka kusikia unaumia. Kwa hiyo waweza wakakuharibu uke wako katika namna hiyo. Kwa hiyo nakuombeni, kuna baadhi ya staili nitakuja na hilo somo baadaye kujifundisha, ni hatari kukaa hizo staili kwa muda mrefu. Sio vibaya kuzikalia kwa dakika kadhaa, lakini usipende kuzitumia katika maisha yako yote. Kila unapofanya mapenzi, hiyo ni staili ambayo unaweza ukaitumia dakika 5 umekaa hiyo hivyo tu. Hizo staili ni hatari kwa uke wako. Sawa sawa eh? So natumai leo umeweza kunielewa kwa ufupi sana, umeelewa sababu zinazofanya mwanamke kuwa na uke mpana, na kuna sababu hapa leo nimekutajia ambazo wewe mwanamke kama una uke mpana unaweza ukagundua kwamba okay, kumbe sio malaya, au okay, kwa sababu mimi nishazaa, au kwa sababu umri wangu umeenda, nifanye nini niweze ku maintain uke wangu kuwa wa kawaida wakati wote. Hope umepata faida kubwa sana. Unaweza ukaniandikia kama hii somo limekusaidia. Hadi wakati mwingine tena, naitwa Mombe Crispin, hii ni Mbeki TV. Bye bye.